Maeneo ya Pwani, wakazi pamoja na viongozi wa kidini jijini Mombasa wamesisitiza umuhimu wa kudumisha umoja na uwiano miongoni mwa Wakenya ili kulinda amani na utulivu wa taifa. Haya yanajiri huku vuguvugu la Linda Mwananchi linaloongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna linatarajiwa kutua ukanda wa Pwani baada ya sherehe za Idul Fitr kuendesha kampeni zake. Wito huo umetolewa kufuatia hafla ya chakula cha iftar iliyoandaliwa katika jiji hilo la Mombasa. Viongozi hao walieleza kuwa licha ya kuongezeka kwa mihemko ya kisiasa nchini, ni muhimu kwa wanasiasa na wananchi kuzingatia siasa za amani na kuepuka matamshi yanayoweza kuchochea mgawanyiko. Hafla hiyo iliwakutanisha waumini wa dini ya Kiislamu na Kikristo ikiwa ni ishara ya kuimarisha mshikamano wa kijamii na kitaifa wakati nchi inaelekea katika kipindi cha ushindani wa kisiasa.
Irrespective of our political affiliation, our religious background, because then when we come together on a round table and have a discussion, it is a clear demonstration of the peace that we want. It's a clear demonstration of the unity that we want.
Kuonesha kwamba watu wa Pwani na watu wa Mombasa County kwa jumla wanaweza kushirikiana bila ya tofauti ya dini, na tunaomba iendelee hivi hivi mpaka 2027 na kusitokee mfurikiano aina yoyote.
Inaonyesha kuwa siasa ya ukabila haitoleta natija katika nchi yetu.
Haya ni mambo lazima ambayo yadumishwe na yaelezwe kwa jamii, wengi wapate kuelewa kwamba sisi ni watu wamoja, lengo letu ni moja, dini zote zinaambiwa zifunge, sisi tunaonyesha Waislamu tunafunga namna hii.